Kolovelo Chenga anatengezewa nyepesi mno. Christopher Koloti anasema yes, that is me. Ishara kidole kwenye mdomo, labda kuna ujumbe anaotuma kabla ya kuku kuweza kumeza punje la mtama. Anatanguliza Christopher Koloti, ndicho ambacho alikuwa anakisema mwalimu Fedha Mbani. Simamisha mchezo Murishi Wishinga kwenda kutoa maelekezo. John Owira na Casey Odhiambo, mvutano hao tayari amepewa somo. Brian Wanyama na ichanja ndani huku kichwa kimeita. Oh! He means business. Christopher Koloti simkatia mtu tamaa, anaweka chuma chake cha pili ndani ya dakika 10 za kwanza za mchezo. Levis Opiyo Junior Lovana anatengeneza ukuta wake. John Owira naileta kwa nje huko, jaribu kupiga kichwa. Henry Onyango amekwenda chini. Oh, amekataa nafasi bado. Simon Abuko Munala anaiweka kwenye nyavu. Alitaka tuta penalti, mpira ukaendelea, amesema simefunga tayari, lakini Henry Onyango anamwambia hapana, kadi ya njano, huenda akapata mtu hapa labda. Amekwenda kuratibu goli ambalo limewekwa. Simon Abuko Munala anarudisha matumaini kwa upande wa Bidco.
Ovela.
Kona ile naletwa huku, Casey anairudisha ndani, nafasi imetengenezeka na imekwenda kuishia kwenye nyavu. Ken Owino anasema siwasikii, I can't hear you, I can't hear the noises. Kennedy Owino Odhiambo sio mgeni sana kwa nyavu, analipa imani ya mashabiki wa AFC Leopards, lakini anaweka mkutano papo hapo kuambia jamani, nimekuja kufunga, basi tupambane tena. Daniel Oduor anaruhusu goli la tatu leo. John Owira anashangaa tumerudi, lakini amerudisha tena. Hii ndio ingwe ya asali na maziwa,